Mzozo kuhusu uteuzi wa makamishna 47 wa majimbo uliofanywa na Rais Mwai Kibaki sasa umeingia mahakamani. Wanaharakati Patrick Njuguna na Charles Omanga wakiwasilisha ombi la dharura la kutaka uteuzi huo ubatilishwe. Vilevile wanataka agizo la kumzuia waziri wa utawala wa mikoa kuwaapisha rasmi makamishna hao. Kisa na maana, Rais Kibaki hakuzingatia usawa wa kijinsia, maeneo yaliyotengwa na wala hakumshauri waziri mkuu wakati wa uteuzi huo.
There is a clear provision in Article 232 that you must take into account gender balance, regional balance, ethnic and other considerations in making an appointment such as this one.
Hivyo basi wanataka uteuzi huo kufanywa tena na serikali kuhakikisha kwamba nyadhifa hizo zinatangazwa wazi ili kutoa fursa kwa Wakenya kutuma maombi yao. Jaji Cecilia Githua ameorodhesha ombi hilo kuwa la dharura na kuagiza kwamba lisikizwe tarehe 24 mwezi huu. Huku haya yakijiri, Mahakama Kuu huko Nakuru imetoa agizo la kumzuia Mumo Matemu kuchukua wadhifa wake kama mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Jaji Anyara Emukule ametoa agizo hilo baada ya kundi moja lisilo la kiserikali kwa jina Trusted Society of Human Rights Alliance kuwasilisha kesi katika mahakama ya Nakuru wakidai kwamba mienendo yake Matemu ni ya kutiliwa shaka. Kesi hiyo sasa imewasilishwa kwa jaji mkuu ili ateue jopo maalum la kuisikiza. Janet Chapia, Citizen Nipashe.